Sasa watu wakisosana kitu kidogo wanasema Arama. Hata hii ODM walifanya uchaguzi hapa juzi, walikuwa wanakimbizana peke yao, mimi sikukua, wanasema Arama ndiye ameingilia. I have no business with ODM myself. Sina. Hata wakipigana waweke nani, mimi I don't care. What I'm caring, waniletee mtu mmoja tukutane 2027. Mahali wanasosana hapo waende waeleze waambie mimi siko. Na mimi si mara ya kwanza mimi kushinda hawa. Kwani 2027 si 2013 si nilishinda kura? 2017 si nilishinda? 2022 si nilishinda? Kwani nilikuwa nashinda ni mimi peke yangu nilikuwa naenda kura, si walikuwa. Sasa niliona hii mtu anaitwa Kiki, I don't know his sijui kichwa yake kama si mzuri. I don't understand him. Yeye anasimama anaanza kusema ati naelewa wewe Arama umeenda umepeana 30,000. You know he's being stupid. You know I don't like people who talk my name unnecessary. Kwa nini unaenda kusema na sasa hiyo watu yote wakiongozwa na wakina Mwembe, mimi nasikia walikuwa wameenda kwa Makana juzi. Sasa Makana ni Arama, mbona hawakukuja kwangu kama nilikuwa namwapea pesa? Hata hawezi kutumia akili, waona watu kama wamemaliza wameenda wapi? Kwa mwingine, si kwangu. Nikaona wanasema jana, hata nikaona kiribu ngine Uganda. Uganda yule daktari. Sasa yeye amesema ndiye anataka kuwa chairman ya ODM Nakuru County. Mwingine nikaona anasema ni yule anaitwa Omwembe. Mwingine akasema sijui ni yule anaitwa Miruka. Mashida yao wasiniletee watu ya ODM kama mko hapa. Mko watu ya ODM mko hapa? Nyinyi watu ya ODM enda muweke nyumba yenu. Go and sort out your house. Msikue ambia ile watu wasio wananitaja ovyo ovyo. Because I get irritated. Kwa nini unaenda kusema ile kitu? Sasa ODM wakiweka chairman, walete candidate, si nyinyi ndio mnapiga kura? Utapigwa kura kwa sababu wewe ni chairman ya chama fulani. Na maneno ya machama hii wacha tuwache, si chama inaenda kufanya kazi. Ni mimi mwenyewe naenda kufanya. Sasa niko hapa mimi ni Jubilee member of parliament. Jubilee ninapeana pesa hapa leo? Si ni mimi? Si nyinyi watu ya ODM, baba ndiye anasema hii maneno ya pesa itoke iende kwa national government ama iende kwa county. Si ni baba anasema? Si baba ndio party leader ya ODM? Mtamtafuta mumwambie hiyo, si amtaki hivyo. Enda mumwambie mkuwa na forums ya ODM, enda mseme. Kwanza you are the most beneficiaries hapa watu ya ODM, kwa sababu Nakuru Town West ODM ndio iko, hakuna mahali ingine iko. Si ni kweli? Kwa hivyo mkipata baba mueleze, mwambie sisi hatutaki pesa itoke constituency iende mahali popote. Kama itatoka, mimi mawazo yangu ni hivi. Kama tutatoa pesa kwa member of parliament ya CDF, wacha tutoe ya governor, wacha tutoe ya senator, wacha tutoe ya women rep, wacha tukue na free education in secondary schools. Watoto wakipita mtihani kutoka primary wanaingia secondary school, mzazi asiwe anaulizwa pesa. Kwa sababu pesa inakuwa duplication, pesa inatoka huku juu inakuja mpaka hapa. Tuanze hiyo kwanza kusema tunataka watu wameke, wacha tukue na free secondary education. Just vile iko primary ikuwe na secondary. Mtakubaliana hiyo? Si tuache hivyo, siendelee namna hii itoke kama itatoka kwa member of parliament. Wacha tukue na free secondary education in secondary schools so that mtoto akipita yeye anaenda. Iko watoto tumefundisha hapa, nikikwambia leo wameenda shule mzuri mzuri kama Alliance, kama wapi, kwa sababu ya ile pesa tunafundishia watoto hapa. Unajua juzi nimekuwa hapa, nilikuwa naongea hapa, nikaambia wale watu wanaenda mitandao kila siku kusema vitu za upuzi kuhusu Nakuru Town West. Nikawaambia hao watu si wajinga, wanipigie kura mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka naona ya saa 4 wanaenda kunipea. Mtu akaenda akakata kiribu akasema ati mimi nimeita watu wa Nakuru Town West ati ni watu wajinga. Wanaenda akakata clip tu, hiyo hiyo the same people wale wanakata hizo clips. Kwani mimi naweza kuwa mjinga kiasi gani? Watu wamekusaidia kura wamekurudisha mara tatu, uende kuwaita wajinga? Unaweza kweli? Unless ikuwe kichwa yako si mzuri. Kwa hivyo wale watu wanaenda kukata clips, ukiongea wanaanza kusema ati Arama ameita wapiga kura wake wajinga, wacha waende wawache. Mimi nawaomba tu, hii haiwezi kufanya upate kura. Unajua mimi nimeangalia hata wengine wanaanza kusema ati mtu unasimama unasema ati project, ati mimi project ya mtu fulani. Mimi sijatuma mtu aende kuuliza kura. So don't even try to talk about jina ya Arama kama wewe unataka kwenda kusimama kura. Just go and tell people what you will do better than me.
Ukisimama uende ueleze watu badala mimi napeana 6,000 ya day school utakuwa unapea 10,000. Nyinyi mwenda mumpigie kura achukue akuwe member of parliament tuone kama atapeana hiyo pesa. Mnafikiri atapeana? Tusidanganyane hapa. Unajua kwa watu wengine wanaona sisi tukinyamaza wanafikiria, na mimi nimesema wacha waongee tu. Nyinyi ndio mnaandika na nyinyi ndio mnafuta kazi. Kwa hivyo kama mtu anataka kura aite kikao kama hii, akuja eleza aseme ile kazi atafanya nini, atafanyia watu ya Nakuru Town West. Unajua iko watu wengine pia wako na siasa hapa katikati. Mimi nikikuwa pale nikisikiza saa zingine, kwa watu wengine wanaenda wanaitana wanasema ati wanataka kuleta mabadiliko Nakuru Town West. Sijui wanataka kuleta mabadiliko gani? I don't know. Mimi sijaelewa ni gani. Ama wanataka kuenda kujenga, watajenga building nyingine ya CDF kweli? Hawezi. Hii hata nikitoka itakuwa hapa. Hii lami tumeweka hapa utaweka? Hakuna mtu asidanganye hapa asema ati anataka kuleta mabadiliko. Hakuna mabadiliko yanaletwa hapa. Hata hiyo mabadiliko ndio mlielezwa wakati fulani. Najua tulipita hapa tukaambia watu maneno mingi, tukawaambia wacha tuende njia, nyinyi wenyewe mkasema njia ya kwenda ni njia ya KK Asoras. Si mlikuwa mnasema Asoras mkapiga kura? President wa Kenya ni nani? Si ni William Samoei Ruto? Sasa huyu ndio president mpaka miaka 5 ifanye nini? Eishe. Ukienda kuulizwa leo uende mtihani uulizwe member of parliament wako ni nani? Lazima useme ni Arama, si ndio? Na lazima tena uandike Samuel Arama, si ndio? Na ingine iko hiyo ya katikati hata kama is not official. Nani anajua hiyo ya katikati? Si ni Otara? Hiyo ni ile nilipewa huku kwetu nyumbani, nikasaidia nasoma nikasema ni uache. Lakini sikuandika kwa kitambulisho. Ukienda uulizwe president ni nani, uende useme ati ni Kasongo, unapata X. Hii hakuna mahali utaenda. Na mimi juzi nimeshangaa sana kwa sababu niseme watu wameanza kuwa na tabia mbaya sana. Hii tabia ya watu kuchora president, kuweka nini, hiyo wacha tuende tuwache. What I was saying, nasema watu wameanza kuwa na tabia mbaya ya kuita watu majina, wacha tuwache hiyo tafadhali. Mahali watu wamekosea, lazima tuseme wanakosea. Juzi nilikuwa naangalia TikTok clip, nikaona president anatembea mzuri, akaenda kukaa, sasa akakuwa paka akaanza kutoroka. Sasa hiyo mnafanya heshima kweli? Hivi vijana Gen Z, wacha tuwache hiyo maneno. William Ruto alikuwa elected na watu. Mara mnaenda mnaweka yeye kwa coffin. Mara mnafanya nini? Si tafadhali tukue na heshima kidogo. Kama Arama mumeona mmechagua yeye na apeleke nyinyi mzuri vile mnataka, fika 2027 wewe chukua kura yako, enda piga Arama aende nyumbani. Si ni kweli? Na kama Arama anafanya kazi mzuri, muende mpige pale mumrudishe. Lakini hata mimi nimefanya hiyo 3 times. Mimi nikisimama hapa leo, mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu kunipigia kura 3 times hata kama hukunipigia. Unajua kwa watu wengine hapa si wote mlinipigia, ama mnafikiri nyinyi wote mlinipigia hapa? Hamkunipigia nyinyi wote na mimi najua. Lakini hiyo ilikuwa ni haki yako kupiga kura mahali unataka. Is your right. Pia ni haki yako. Mimi nikikuja hapa nipeane pesa ya Nakuru Town West ya CDF, ni haki yako pia kupata hata kama ulinipigia kura na kama ulinipigia. We must give this money to everybody. Hatuulizi mtu ulienda kutoka wapi ukaenda ukupigia Arama kura. Hata ile kwa Kalenjin pale ng'ambo wengi hawanipigiangi, lakini wanapata. Ukiangalia utaona majina ya Wakalenjin hapa wengi, lakini sijawahi kusema ati kwa sababu wanipigii kura ati wapate less money, ati kwa sababu Wakisii wananipigia wengi, Wakisii wapate mingi. Hii mimi sikuwangi na hiyo maneno, mimi sikuwangi na ukabila, kwa sababu naelewa maneno ya demokrasia. Kupiga kura mahali unataka ni right yako. Toto pesa iko ya free, wewe hutaki kuja kuchukua. Sasa wewe, what type of husband are you or a father? Si hiyo ni mbaya sana. Wakina mama mnapitia hiyo mateso namna hiyo. Hao wazee wanawasumbua. Wazee mnasikia vile mama wazee wanawasumbua. Hapana, hiyo wazee tawaambia wawache hiyo story. Mimi nataka nikuwe na kikao ya wazee. Wazee nitakuwa na kikao yenu. Wazee wote wale wako hapa. Tutakuwa na kikao hapa nje. Sisi wenyewe tuone vile tunajipanga na watoto. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kupeana bursary, na hii bursary ni day school vile nimesema, ile pesa tulikuwa tumepata tukasema tuweke day school kwanza.
Wale wa boarding bado, lakini nilikuwa nimesema kama mtoto atafukuzwa na ako boarding na ulikuwa umepewa pesa hapa, fika hapa kwa ofisi, tutasema mtoto abaki hapo. Maybe in the next 2-3 weeks tutakuja kupeana pia ya boarding school, alafu tumalize. Kwa hivyo ile pesa tunapeana hapa leo kwa hiyo walimu ni 27,176,000. Na mimi nataka kushukuru walimu sana kwa sababu wamevumilia, na wengine iko mwalimu mmoja aliniambia amekubali watoto waendelee kukula akuje kuchukua pesa, na iko wengine saa zingine wanaleta shida. Na kitu moja tulikuwa tumesema juzi, kama mtoto yako amefanya mtihani, kama mtoto alikuwa amefanya mtihani ya form 4 na mwalimu yoyote hajapeana certificate ya hiyo mtoto, kuja hapa kwa ofisi. I said it's an offense. Na iko circular ilipeanwa, na mimi nimeongea na huyu madam kila siku. Huyu madam nimemwambia kila siku. Iko mzazi hapa certificate yake imekuwa held na end of this. Iko shule gani? Kuja. Kuja hapa useme. Kama mtoto wako amekuwa held, kuja hapa tusikie kama huyu mwalimu wako hapa leo atuambie. Sema, sikia. Madam, hiyo ni yako.
Ameajiriwa Kisii Rioga.
Kisii.
Rioga.
Ai, huku ni mbali bana. Kisii. MP yako ni nani? MP ya huku ni nani? Ni nani? MP ni nani? Huyu anajua mimi. Wewe utakuja kwa ofisi tutakusaidia. Peana yako ni nani? Ni wapi? Mwariki. Mwalimu ya Mwariki yuko hapa? Wewe unasikia director? So what do we do? We got the teachers are here. Is illegal. What teachers is illegal to hold the certificates. Hiyo kitu hata imesemwa na minister. Tumerusha hiyo swali bunge, imesemekana namna hiyo. So why are you holding certificates? Nyinyi ni Mwariki. Mwalimu ya Mwariki ulienda ukachukua akakwambia hakuna. Pia inaweza kuwa hujaenda, umewahi kwenda? Hujaenda? Mueleza, sikia watu elezana.
Aliniambia kuna deni ya 7,000.
But you know there was a circular, madam. What happened to that circular? Why are you not giving the circular to the teachers?
Shuleni today.
Eh?
Nenda shuleni today. Madam yuko hapa and I know she's going to release it.
But then you are even supposed to take some disciplinary action, because if you are given the head teacher ya Mwariki, then she's holding certificate for this parent.
I'm taking action now.
What is the
I want to take action now, Mheshimiwa.
Sema na wewe, wewe enda kaa, enda chukua certificate yako. Na wewe?
Okay, wangu ni wa Jomo Kenyatta Girls, alimaliza 2022 na kuna
Whatever time, certificate to hold a certificate for any student, this madam here knows is illegal.
sasa yangu kwanza iliheldiwa juu ya pesa za bursary, alikuwa amepewa 15,000 from this office, wakasema haijaifika.
Mimi nasema hivi, whether you have paid or not, I'm saying this now, walimu wanasikia. Whether you have balances or you don't have, to hold a certificate for any student is an offense. So madam, especially in Nakuru County where you are a director, can you make arrangements and tell the teachers that they are messing up?
It's okay, sir. We are going to do it right away.
Go and pick your certificates. Mimi nasema muito hapa so that you madam waone iko shida. And you know this is something I've been telling you every now and again. Wewe sema yako, wewe enda chukua certificate. Ukiona shida, uende kwa ofisi ya huyu madam atasema uende upatiwe certificate.
Wangu ni wa Kenyatta Secondary. Mtoto secondary.
Kenyatta? Kenyatta Secondary mwalimu wako hapa.
Mtoto ameendea, ni mtoto alienda akamwambia lazima nilipe.
Ulienda? Wewe unafanya kazi gani huwezi kuenda kwa nini? Mtoto si atafika kwa njia arudi. Na nyinyi hapana tuma watoto wanaenda.
Ni wa Kenyatta.
Wewe sasa anaenda huko wapi?
Ilikuwa lakini nilimtuma wakati alikuwa ameleta kitu.
Wewe enda chukua certificate kutoka shule. Enda na watoto yako.
Sawa sawa.
Wewe madam, please teachers get the certificates. You know hatutaki tuanze kuletana fitina bure.
Wangu ni wa Creator View wawili.
Creator wawili certificate wapi mwalimu ya Creator? Creator. Why are you holding certificates for? By the way, let me ask. Did you get the direction from the ministry that certificates are equal?
Na wangu ni wa Creator Secondary.
You got the directive and you were told it's illegal to hold. Then you are holding.
Na wangu ni wa Creator Secondary.
Unasikia Creator? Madam, unasikia?
Na wewe?
Wangu ni wa St. Mary's Girls, nilifuatilia nikaelezea nilikuwa na ugonjwa, baba yake alikuwa na sukari, lakini nilikuwa na balance wakahold.
Mimi nasema hivi na wacha tuelewane, Madam Director. Madam Director, wacha tuelewane na watu director na watu ni vile hata Deputy County Commissioner ameenda. In fact, this is something which we are supposed to report to the police because it's illegal. You know, when it's illegal, you are supposed to be taken to court. Unajua, this is not something sisi hatupembelezi ati waende kupeana certificates, hata hao wanajua. A directive from the government, government yamesema toward the certificate is illegal. Then the teachers are holding certificates. Sasa hata mnakuja hapa tena tuwapee pesa. You know, we can even decide that not give this money out. Atuwache tusipeane hii pesa mpaka waende wapeane ma certificate zote. You know, we even want to change the law. Tunataka tutaenda bunge tuseme ma certificate yote badala iende shule, wewe naenda kwa direct. Mnaenda kuchukua hapo. You know, tulikuwa tunasema ende mashule so that ndiye kuwe rahisi. But it irritates. Ukikuta mzazi anakuja kwangu kuniambia ati anataka certificate na mimi si head teacher ya shule. Wanataka tufanye nini? Nikipiga simu hata walimu saa zingine wananidanganya, wanasema mzazi hajakuja. Kwa hivyo wacha tushirikiane walimu, please just give out the certificates. Afadhali upeane, uletee useme hii watoto wako na pesa ilikuwa imebaki, tukuja hapa tulipe badala kuona certificate ya mtoto. Sasa recruitment imefanywa juzi ya prison. Recruitment itaenda kufanywa ya police. Alafu certificate ndio inatakikana and then you are holding the certificate. Hiyo watoto wataenda kuandikwa namna gani? Is not right. Ama mnaonaje? Mnatakaje? Tukatae kupeana hii pesa? Tukatae? Huyo mgeni yangu wacha kuwa hapa, kuja. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu ametoka nyumbani, kuja kaa hapa. Hapa na Nakuru ndio tunakaa. Hao ndio wanataka mimi niende Nyamira. Ati niende. Wacha kaa hapa. Amekuja kunichukua niende Nyamira kusimama gavana. Niende ama nisiende? Niende ama nisiende? Lakini jana nimeona iko pastor moja anajiita prophet. Iko prophet moja amesema ati ameangalia ameona iko mtu fulani atakuwa member of parliament 2027. Hiyo prophet ameona mzuri ama ameona baya?
Ameona vibaya.
Ameona vibaya.
Mimi ndiye pasta wako, utakuwa mbunge hapa.
Sasa hii prophet wala mweleze mwambie nyinyi ndio mnapeana uongozi. Kwa hivyo wacha leo tupeane hii pesa, lakini nataka kusema ya kwamba mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu watu ya Nakuru Town West, you are very cooperative people. Kabisa, nyinyi hamuangalii maneno ya chama, hamuangalii maneno ya kabila, nyinyi mnataka mupate huduma ile tunapeana hapa. Na walimu, hii pesa mkienda, msiende kukata wazazi. Wewe enda msaidie wazazi wa kule. Kwanza mimi nataka kushukuru madam ya Rangaranga kwa sababu hata nilikuwa nimepromise pesa kidogo, kwa mimi nitaleta hiyo pesa. Madam, mimi nitaleta. Unajua Rangaranga iko Nakuru Town East. Na sisi tunapeana pesa mingi saa zingine kuliko ile kutoka Nakuru Town East. Kumaanisha karibu watoto wengi hapa wetu wanasoma pale. Na hii shule unajua watoto wanapita sana. Watoto wanapita Rangaranga Secondary ile hamjawahi kuona. Is among the top top kabisa ile watoto wanapita. Kwa hivyo madam, tunakushukuru, unafanyia kazi mzuri sana Nakuru County. Na wengine hata walimu pia wanafanya kazi mzuri. Si ndio? Unajua nyinyi, iko mtu mwingine amesema juzi niliona anasema ati sasa hapa Nakuru Town West.
Wenye wanapita sana ni wa West, wenye wanapita sana.
Ndio hawa wanapita. Najua niliona mtu mwingine juzi ameongea, amesema ati sasa hivi for example tukiulizana hapa ati watoto wale wamepita, kazi yangu ni kupeana pesa watoto waendelee kusoma. Kazi yetu ni kupia kishua na walimu watoto waende wasome. Mimi siendi kusoma. Usiniulize ati kwa nini watoto hawajapita. Sasa kama mimi nimepeana pesa hii ya bursary mzuri, mtoto ameenda. Ukiangalia walimu ndio haka mnakaa watoto wapite. Member of parliament anatokea wapi? Zini pesa unapeana watoto wasome. Tutengeneze classrooms watoto waingie hapo. Tuweke maukuta. Hiyo ndio kazi yetu, hakuna kazi nyingine. Na kukasa walimu sasa hilo unakaa kupeana nini certificate zenu za watoto kupita. Ni kasa hawa, si ndio? So that ndio wapatie ma certificate kama watoto waende kuandikwa. Kwa hivyo ile watu wanafikiria ati wataenda kusema ati watoto, mimi sasa nikipeana pesa Tuseme ukweli. Hata wengine wakaanza kusema maneno ya kusema ati kwa sababu sijui gavana wetu ameenda ng'ambo, sasa ati iko makosa. Iko makosa kweli kwenda kujifungua ng'ambo? Iko makosa? Mimi sijui kama iko makosa. Iko makosa? Wacha tuseme hapa ukweli tuelewane. Iko makosa? Hakuna makosa. Hata juzi nikaambia watu wengine hapa, mimi hata nikikuwa mgonjwa naenda Nairobi Hospital kutibiwa. Iko makosa? Iko? Kama unasema iko, kuja hapo tuambie makosa iko wapi. Iko makosa? Kwa sababu hii siasa ndogo ndogo ndio hatutaki. Wakati maji ilikuwa inachukua watu hapa chini, ile maji ilikuwa inachukua watu 140. Ambu tuona hapo na watu ya gavana tukikuja kutoa hiyo mitaro. Si tulikuwa na watu ya gavana? Si gavana bado alikuwa ng'ambo na kazi ikafanywa. Kwa hivyo tusete hii siasa ndogo ndogo ya kwanza kuuliza vitu. Wacha tuulize maneno kubwa kubwa. Na watu wasiniulize waseme ati siasa ya Kenya inaenda namna gani. Mimi sijui. Mimi najua ya Nakuru Town West. Watu yangu wakikaa sawa sawa, mimi nafurahi, si ndio? Yule atatuletea maendeleo ndio tutaongea maneno yake. Sasa kama gavana amekuja hapa, nilimueleza jana, nikampigia simu nikamwambia tuko na bursary tunapeana leo. Si ametuma Njoroge, Njoroge yako wapi? Njoroge kuja hapa. Hata ametuma na waziri mwingine hapa, kuja hapa muonekane hapa wajue watu vile kazi inafanywa. Huyu ni Njoroge, Njoroge anatoka kwa ofisi ya gavana. Huyu ni CEC ya trade. Wale wanapeana vibanda hapa, hata amekuja kuangalia hapa chini tuonga mtaweka soko hapa chini. Alafu sasa gavana akasema hiyo watu leo mkienda mkunywe soda na keki. Na sijui kama hiyo soda ilifika kwa Echi. Sijui kwa Echi ameenda wapi. Soda na keki. Na si soda kidogo mingi. Sasa gavana akinipea namna hiyo niseme mumpe kura siku nyingine, mtaanza kusema ni kwa nini na mmekunywa soda yake leo. Sasa wale wanasema si gavana Susan Kihika 2027 wasikunywe soda hii. Wako wale watasema 2027 wasimpee kura. Sasa mnataka anipee soda na keki halafu nikuje niseme ati msimpee kura? Si lazima niseme. Kama wewe uko na juku wako, pia hao wanapeana usaidizi kwangu, si ndio? Si ndio inakuwa rahisi? Kwa hivyo wacha tuwache hii siasa ndogo ndogo, wacha tupee huyu Njoroge aongee dakika moja na waziri Njoroge dakika moja, kwa sababu kama ndiye jua umefika hapa. Hata waziri.